Wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ma fi samawati wa ma fil ardh walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala eleza na kutuambia sisi waja wake kuhusiana jambo la taqwallahi subhanahu akasema ni vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo katika mbingu na ardhi. Pia akaendelea kusema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tuliwahusia wale ambao tuliwapa kitabu waliotangulia waliopita kabla yenu, yani alyahudu wan nasara. Allah subhanahu wa ta'ala aliwahusia kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pia akasema wa iyyakum, nanyi pia tunakuhusieni juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu katika imani, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio yetu mimi na wewe, ndiyo mafanikio yetu katika haya maisha ya dunia na maisha ya kesho akhira. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanachuoni wakaarifisha kwa taarifu tofauti tofauti, wakasema miongoni mwa taarifati ni kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza na kuyafata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha uyafanye. Ndio katika imani. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah akasema kuhusiana taqwallah, akasema man kana lillahi waliyan kana inda Allahi taqiyan, mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala mja wake huyo muumini huyo atamfanya kuwa ni kipenzi chake. Bighairi tadhi'i alwaqti ikhwanu fillah, pasi na kupoteza muda na wakati, ndugu katika imani, mubasharatan nadkhul fi mawdhu'ina alyawm, ningependa kuingia katika maudhui yetu ya leo ambayo nimeiandaa nayo isemayo dhahabul ilmi bidhahabil ulamai, kuondoka kwa ilmu ni kuondoka kwa wanawachuoni. Dhahabul ilmi bidhahabil ulama, kuondoka kwa ilmu hapa ulimwenguni ni kuondoka kwa wale wasomi hapa ulimwenguni. Inakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala asema la yakhfa. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hili akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwanza Allah subhanahu wa ta'ala sharaful ilmi, Allah subhanahu wa ta'ala akaijalia kuwa ilmu ni jambo adhim na ni jambo tukufu, kwamba la yakhfa ala kulli muslimin, haifichikani kwa muislamu yoyote kwamba anna alulama anna makanata alulama, kwamba sehemu na nafasi na daraja za wanachuoni, warifaatihim, na ule ujuu wao daraja yao ni ya juu. Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha hilo katika hii ambayo aya hii ambayo tumeitangulia kuisoma. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah subhanahu wa ta'ala huwanyanyua wale ambao walioamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma, na wale ambao tuliowapa ilmu katika huu mgongo wa ardhi, huwanyanyua katika daraja ya juu. Sio hivyo tu, Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema qul hal yastawi alladhina amanu walladhina la ya'lamun, hivi wanakuwa sawa wale ambao yule ambaye si anayejua na yule ambaye asiyejua? Jawabu kwamba hawezi kuwa sawa, hawawezi watu hawa wawili kuwa sawa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia na anatuhakikishia kwamba uwepo wa wajuzi katika huu ulimwengu, uwepo wa wanachuoni katika huu ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio amefadhilisha huu ulimwengu. Allah subhanahu wa ta'ala ndio akajalia saada na usalama kwetu sisi kwa kuwepo hawa wajuzi ambao tunawaona. Ndio katika imani, katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdullahi ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu qala, asema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'ahu min al-ibad walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama'i hatta idha lam yabqa 'aliman ittakhadhu ru'usa Nasa juhalan fadallu wa adallu faaftau bighairi ilmin. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Katika hadithi ambayo imeelezewa na kusimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As asema, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja akisema, inna Allaha la yaqbidhu al-ilma, hakika Allah subhanahu wa ta'ala haiondoshi ilmu, haitoi ilmu katika huu mgongo wa ardhi, intizaan yantazi'ahu min alibadi, kwamba kuiondoa kama vile anavyowaondoa waja katika huu mgongo wa ardhi. Haiondoi ilmu hivyo kwamba ilmu inaondoshwa kama vile wanaofishwa waja katika huu mgongo wa ardhi. La, ndugu katika imani, bali Allah subhanahu wa ta'ala Mtume sallama akaendelea kusema, walakin yaqbidhu alilma, lakini Allah subhanahu wa ta'ala iondosha ilmu na aichukua ilmu biqabdhi ulamai, kwa kuwaondosha wanachuoni katika huu mgongo wa ardhi. Hatta idha lam yabqa aliman, mpaka itafikia hatua kutokuwa na mjuzi wa aina yoyote katika huu mgongo wa ardhi. Hapo sasa ittakhadhu nnasu ruusa juhalan, ndipo watu wale watu wajinga watafanya wajinga wao wakubwa zaidi katika wajinga ambao hawafahamu masala ya kisheria, ambao hawajapewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wao watawafanya kuwa ndo ruasa, kuwa ndio viongozi wao, ndio kuwa ni maaima wao, ndio kuwa ulamai wao, watawafanya ndio kuwa wanawachuoni wao na ndio kuwa wajuzi wao. Faaftau, watatoa fatwa, watafutu masala bighairi ilmin, pasi na ujuzi, pasi na ilmu yoyote. Fadhallu, watu hao wamepotea pia, waadhallu, pia vile vile wakawapoteza wenzi wao. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim. Ndugu katika imani, Mtume Allah subhanahu wa ta'ala pia atuthibitishia na atuhakikishia kwamba al-ilmu lahu fadailun adhiman wa martabatun kabiran, kwamba ilmu ina fadhila kubwa na pia vile vile ina daraja kubwa, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyolithibitisha jambo hilo, na pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuthibitishia vile vile jambo hilo kuhusiana na fadhila na kuhusiana na huo ubora wa ilmu. Walihadha ikhwanu fillah lamma mata Zaid bin Thabit, kupitia hilo ndugu katika imani, zama alipokufa sahaba aitwaye Zaid bin Thabit, ahadi kutabi alwahyi bi rasulillahi wasallam, ni mmoja katika waandishi wa wahyi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alivyokufa, qala Ibn Abbas, Ibn Abbas akasema alipoondoka katika haya maisha ya dunia Zaid bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, akasema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, man sarrahu an yanzura, yule ambaye inampendezesha yeye kutazama ama kuangalia kaifa dhahabu ilmi, namna gani inaondoka ilmu katika huu mgongo wa ardhi, fahakadha dhahabuhu, huku ndiko kuondoka kwake. Ai anna dhahabahu inama yakunu bidhahabi hamlatihi, hakika eleweni na fahamuni kwamba kuondoka kwa hiyo ilmu ni kuondoka kwa wale ambao walioibeba hiyo ilmu, nao si wengine ni wanawachuoni. Waqala Abdullah ibn Mas'ud, pia vile vile sahabiyun jalil Abdullah ibn Mas'ud akasema vile vile kuhusiana na jambo hilo, alaikum bililmi, lazimianeni na ilmu, shikamaneni na kutafuta ilmu, shikamaneni na masala mazima ya kutafuta ilmu. Kwa sababu gani? Akasema qabla an yuqbadha wa qabla an yurfaa wa qabdhihi qabdhu ulamai wa hamlatihi, kuondoshwa kwa hiyo ilmu ndugu katika imani. Akasema qabdhihi, kuondoshwa kwake ama kuchukuliwa kwake, dhahabu ahlihi, kuondoka kwa wale watu ambao wameibeba hiyo ilmu. Haya maneno ndugu katika imani bado yanatufahamisha sisi fadhila na ubora wa hawa wanachuoni ambao tuliokuwa nao, na sio wanachuoni tu, hata hiyo ilmu pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akaipa thamani ya juu na akaipa rifaa ya juu. Tunafahamu na tunasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa nabiyuna Adam Salawatullahi wasalamuhu alayhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Nabiillahi Adam katika huu mgongo wa ardhi, jambo la kwanza alimpa ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'allama adama al-asmaa kullaha. Yote haya ndio katika imani inajulisha na inafahamisha ilmu ina ubora mkubwa, na kuwepo hawa wanawachuoni ndiyo fadhila na ndiyo huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Pia vile vile mtu akawa mzito kuhusiana na jambo hilo la kutafuta ilmu, ama kuhusiana na kuwakebei wanawachuoni, Allah subhanahu wa ta'ala pia vile vile akatoa indhari mbalimbali katika nafsu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumzia, zimethibiti katika kitabu chake. Ndugu katika imani, ndio akasema al-Imam Ahmad ibn Raslan, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila yule ambaye afanya mambo bila maarifa yoyote, basi afahamu na aelewe, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, matendo yake ni yenye kurudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hawezi kukubaliwa. Kwa hiyo ndugu katika imani, hata al-Imamu Ahmad ibn Raslan afadhilisha na aadhimisha kuhusiana na fadhila na ubora wa jambo zima la ilmu na ubora wa jambo zima wale ambao wanaoitafuta ilmu. Ndugu katika imani, jambo hili lina fadhila kubwa ndugu katika imani, na lina ubora mkubwa kupitia adilla mbalimbali ambazo zimethibiti ndugu katika imani. Ndugu katika imani, kutafuta ilmu ama fadhlu ulamai kwetu sisi ina ubora mkubwa na kuna fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama wameeleza kupitia ayat na kupitia akwali mbalimbali za wanawachuoni kuhusiana na jambo hilo, ama kuhusiana na ubora wao hawa wanawachuoni tuliokuwa nao, ama kuhusiana na daraja zao hawa wanawachuoni tuliokuwa nao. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al insana wa 'allamahu wa rafa'a qadra al ilmi wa 'azzamahu wa waffaqa man ikhtarahu fi ad-dini wa fahamahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل في كتابه فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في جوامع كلمه من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. والصلاة والسلام على أصحابه الكرام ومن سار على نهجه إلى يوم الدين وبعد. إخوان في الله، أوصيكم وأوصي نفسي مرة ثانية بتقوى الله سبحانه سبحانه، فالفائز من اتقاه. Ndugu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwa mara nyingine juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu subhana. Ama unwauna al-yawm, ama unwauna fi khutbati thaniya ka unwaina fi khutbati al-ula. Ama maudhui yetu ya khutba yetu ya pili ni kama vile maudhui yetu ya khutba ya kwanza, dhahabul ilmi bidhahabil ulama, kuondoka kwa ilmu ni kuwa kuondoka kwa wanachuoni. Ndugu katika imani, tuelewe na tufahamu jambo hili ni kwa kuondoka hawa wanachuoni ambao tuliokuwa nao na wengine wameshatutangulia, kwa maana wameondoka katika huu mgongo wa ardhi. Ndani yake kuna dhulma, ndani yake kuna khasaratun fadiha, kuna hasara iliyokuwa kubwa, kuna mapengo ambayo yalikuwa makubwa kwa kuondoka wanachuoni, kwa sababu mautul alim, mauti ya mwanachuoni akiondoka katika huu mgongo wa ardhi, hasara yake inakuwa ni kubwa mno na haiwezi kuzibwa na kitu chochote.
Ndugu katika imani, walihadha yuaddu mautul alim khasaratun fadiha. Kwa sababu hiyo, ndugu katika imani, kufa kwa wanachuoni huisabika ni hasara ambayo iliyokuwa kubwa, wa thulmatun fil islam, na ni mwanya na ni pengo katika dini yetu hii ya Kiislamu. Kama qala al-Hasan al-Basri, kama alivyosema mmoja katika matabi'i al-Hasan al-Basri asema, mautul alim, kifo cha mwanawachuoni, thulmatun fil islam, ni mwanya ama ni pengo katika Uislamu. La yasudduha shay'un mattarada al-layl wan-nahar, pengo hii ama mwanya huu haiwezi kuzibika na kitu chochote. Hatuwezi kuziba huu mwanya wa kuondoka mwanawachuoni kwa kuzungukiwa usiku na mchana, haiwezi huu mwanya kuzibika. Kwa sababu gani? Lahum fadailun wa darajatul ula, kwamba hawa wanawachuoni wana ubora na fadhila zilizokuwa kubwa. Lidhalika, ndugu katika imani, kwa sababu hiyo ndugu katika imani, walaqad qala al-allamatu An-Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, akalisema al-Allama An-Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, Allah mrehemu, indama balaghahu naba'u wafati Samahatu Sheikh al-Islam Abdul Aziz ibn Baz. An-Nasiruddin Al-Albani zama alipofikishiwa habari kuhusiana na kifo cha Sheikh Samaatu Abdul Aziz ibn Baz, asema zama zilivyomfikia hizi taarifa ya kifo chake, alisema inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anacho kile ambacho alichokichukua, na pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anacho alichokitoa. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kimewekewa muda maalum. Maneno haya ayasema baada ya kufikishiwa taarifa ya kifo cha Sheikh Ibn Baz rahimahullahu, ndio akasema maneno haya. Akaendelea kusema wanasalullaha azza wa jalla, na tuamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alahu fil ulliyin, kwamba amjalie Sheikh Ibn Baz katika wale ambao wenye daraja ya juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika wale ambao wenye martaba za juu, ma'al anbiyai, pamoja na manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiddiqina, na wakweli, washuhada, na mashahidi, wasalihina, na wale ambao wenye kutenda wema kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hasuna ulaika rafiqa, uzuri ulioje Allah subhanahu wa ta'ala watu hao kuwafanya kuwa ni vipenzi vyake, kuwafanya kuwa ni marafiki kwa watu design ya watu kama hawa. Wendu katika imani, Sheikh An-Nasiruddin ilipomjia taarifa hii alisema maneno haya, akaendelea tena kusema wanasaluhu azza wa jalla, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala vile vile an yaj'alahu an yakhlufa min ba'dihi, amjalie baada ya kuondoka, ajalie baada ya kuondoka Sheikh Abdul Aziz ibn Baz ajalie nini? Ajalie huwa khairun minhu, amjalie mtu ambaye bora kushinda yeye, fi khidmati lislami wal muslimin, katika kuhudumia Uislamu na Waislamu wote. Wallahu almusta'an wala haula wala quwwata illa billah wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Maneno haya aliyasema mwanawachuoni huyu zama ilipomfikia taarifa hii ya kuondoka mwanawachuoni mwenzake. Alitambua ubora na fadhila ya kuwepo hawa wanawachuoni, lakini si leo tunaona kama vile ni jambo hamalan hamalan, twaona kama vile ni jambo jepesi jepesi. Kwa ajili hiyo, ndugu katika imani, mmoja katika washairi alisema kuhusiana na jambo hilo, kuhusiana na ule utukufu, kuhusiana na kule kujiweka karibu na hawa wanawachuoni, alisema alaika bi ahli alilmi warghab ilaihim, lazimiana na wasomi, lazimiana na watu wenye ilmu, Warghab ilaihim, najipendekeze kwao. Yufiduka ilman kay takuna aliman, itakunufaisha wewe hiyo ilmu, utapata faida kutokana na hiyo ilmu waliokuwa nayo. Wayahsabu kullu nnasi annaka minhum, na kila mtu atazania kwamba wewe ni katika hao ahlul ilmi, kama ilivyokuja katika hadithi, yule ambaye atakayejikurubisha na watu wema basi huwa na yeye utazamo kama vile ni katika watu wema, na pia vile vile atakayejifananisha na watu wabaya pia vile vile huwa na yeye kama vile ni mtu mbaya. Kwa hiyo akasema wayahsabu kullu nnasi annaka minhum, na kila mtu ama watu wote atakuzania na wewe ni katika hao ahlul ilmi. Baada hapo akasema idha kunta fi ahli rashadi muqiman, lakini yote hayo yanapatikana kwa kujikurubisha na watu wa uongofu na watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala wamewapa hidayah kufata dini yake, kufata mwongozo wake, kufata sunna za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Akasema innal qarina bil muqarani yaqtadi, hakika ya rafiki kwa rafiki yake ni mwenye kufata. Kama rafiki yako alikuwa na tabia nzuri, na wewe lazima utaathirika na zile tabia nzuri alizokuwa nazo rafiki yako ama swaiba wako. Lakini kama rafiki yako atakuwa na tabia mbaya, basi kuna hatari kubwa na wewe kuwa na tabia mbaya. Asema innal qarina bil muqarani yaqtadi, hakika ya rafiki kwa rafiki yake ni mwenye kufata. Waqad qala hadha alqailuna qadiman, na haya wameyashasema wanawachuoni ama watu waliotangulia wa nyuma waliotuzidi sisi kiilmu na kimaarifa. Ndio katika imani, alaina an natluba alilma wa an narghaba bi ahli alilmi, yani bi ahli alladhina akhadhu hadha alilma. Ndio katika imani tunatakiwa tujikurubishe na watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema yarfa'illahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wanyanyua wale ambao wenye kumwamini yeye Allah subhanahu na wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ilmi, amewapa maarifa. Kwani kupata ilmu ama kuwa na watu wa ilmu ndio utafanya ibada kiufanisi, ndio utafanya ibada kama vile alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tujikurubishe nao, tunatakiwa tukae nao pamoja, tuijue ilmu, tuijue dini yetu kupitia hao na wachuoni, na kukaa mbali nao tutakuwa ni wenye kupata hasara juu ya ibada zetu ambazo tunazozifanya, kwa sababu ibada ambayo itakayofanywa bila maarifa yote, basi elewa na fahamu ibada hiyo Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuikubali. Kama nilivyonukuu kauli ya Sheikh Ahmad ibn Raslan, wa kullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu, kila yule ambaye afanya amali yote pasi na ilmu, pasi na maarifa, basi afahamu matendo yake ni yenye kurudishwa. Alkadhalika, hivyo hivyo, baada ya kufahamu masala ya dini, baada ya kufahamu kile ambacho au mambo ambayo aliyotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukienda kinyume pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala huwa atakuadhibu kesho yaumul akhirah. Akasema Ibn Sheikh Raslan vile vile, fa'alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan, kila mwenye ilmu hakufanyia kazi ile ilmu ambayo aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala, basi afahamu na aelewe, muadhabun min qabli ubadi alwathan, ni mwenye kuadhibiwa kabla ya wale ambao wenye kuabudia kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Ataahu Allahu alilma thumma ahmalahu. Allah subhanahu wa ta'ala mtu huyu au mwanawachuoni huyu amempa ilmu, lakini baada ya hapo akaipuuza na kuitupia mbalini. Baada ya hapo akawa mbali na maamrisho Allah subhanahu subhanahu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat innaka sami'ul mujibud da'awat ya qadi al hajat. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adl wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fashkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wa ahammu wa aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح.